E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakib. Zari Boss Lady pamoja na mume wake Shakib. Hapa bwana, kuna ujumbe ambao Zari Boss Lady aliweza kuandika Snapchat, na naona hapa bwana Juma Lokole amekuja na kuchukua na kuposti huu ujumbe ambao Zari Boss Lady aliposti picha akiwa na mume wake na kuandika kwamba can't wait to see my husband and tell him I have missed him. My head hurts. I broke a nail. I don't feel like cooking. I think I have anemia. I need a hug. 16 days ago he hurts my heart. Anasema kwamba feelings and I need a holiday and he better book me a CPA. Anasema kwamba I want small things. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Zari Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat. Sasa Juma Lokole bwana amekuja kuchukua na kusema kwamba Zari kasemaje hapo? Sasa wa kwanza akaja akasema kwamba siwezi kusubiri kumuona mpenzi wangu na nimemmisi sana. Kichwa kinauma, amevunja kucha yake na pia hajisikii kupika. Lakini pia anahisi ana upungufu wa damu, anahitaji akumbatiwe. Na pia siku 16 zilizopita mumewe alimuumiza kihisia. Anahitaji mapumziko na pia anamuomba mumewe amkodie CPA. Manake ni sehemu ambayo mtu anaenda kwa ajili ya kuboresha afya yake ya mwili, kufanya mazoezi, kula healthy food, kunywa na kuoga kwenye maji yenye virutubisho ndani yake. Huyu akaja akasema so dakta, kwa sababu kwamba darasani matokeo yalikuwaje baby? Anasema kwamba wazazi walikusomesha, hongera sana mashallah, umetafasiri vyema kabisa. Huyu akasema kwamba na wewe Juma Lokole akulipe pesa matangazo. Anaota yeye wewe kazi kwamba anapata yeye wewe kazi kumtafasiria. Kwa sababu kwamba kamisi mumewe na kidole chake kimevunjika, hawezi kupika na pia anatamani apate kumbato hata la siku 16 na mumewe, na mumewe amkodishie spa kwa ajili ya mapumziko. Anasema kwamba sasa wajuaji na wasubiri muipopoe komenti yangu, hamtoamini nitakavyoachamba, alafu nauza mchele. Akasema pia kwamba spa ndo nini kwa Kiswahili. Akasema kwamba anasema akasema hacheki na wowote. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu si ndo alimsifia si ndo ulimsifia kuwa analea vizuri watoto kawapeleka umra. Anasema kwamba halafu anakaa uchi uchi tu bila hata kujitanda, hafai kabisa huyu. Kwa sababu kwamba mwenzako Juma Lokole akachukua picha mwaka jana akaposti hapo. Akasema kwamba picha muda hii siku hizi kaacha hizi mambo, ni yule mumewe ndio anaposti huko TikTok kutaka kiki. Yakasema pia kwamba kwa hiyo bosi wangu wewe hubadilishi kabisa hao mapazia. Kwa sababu kwamba kusema akasema hivi jina lake la mchezo anapokea Christmas asije akashushwa maana Yasi Mixi inazingua sana. Kwa sababu kwamba hebu niingizie kwa chat GPG, anasema narudi. Kwamba hebu niingize kwa chat GPG narudi na majibu Juma Lokole. Siumize kichwa bure. Kwa sababu kwamba nilikuwa nakaa mwisho wa darasa namwambia mwalimu wa Kwarura sasa kwamba namwangalia mwalimu Kwarura, anasema kwamba sasa hivi nitajuaje hapo kasema nini? Yakasa pia kwamba akasema yatima wa mapenzi wakalale anasema kwamba ili waliwe na mbu. Kwa sababu kwamba kasimama kwamba kamama haka kana heka heka kameshamisi mme wake. No, kwa sababu kwamba kipindi cha English ulikuwa unakula makamasi tu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba amemisi Shakib, anatamani siku atakayorudi amkumbatie siku 16, maana moyo wake unauma sana, na hivyo watoto wake wamefunga shule, anataka waende mbali huko.
Kwenye sipa. Anasema maana home vurugu tupu na Nila nina mwenzie na anahitaji kitabu kizuri cha kujisomea wakati anafanyiwa soa. Yakasa kwamba little effort in you but go back again. Yakasa kwamba I don't understand the English language. What do you say, my friend? Yakasa pia kwamba nasemaje, hata sijui mwandiko wa kidaktari kabisa. Yakasa kwamba can't wait to see my husband. Tell him I have missed him. Kichwa kinauma, nilivunja msumari, sijisikii kupika, nadhani nina upungufu wa damu, nahitaji kukumbatiwa. Siku 16 zilizopita aliumiza moyo wangu, nahitaji likizo na yeye bora kwamba na yeye bora abuku mimi spa. Anasema kwamba nataka vitu vidogo. Kwa sababu kwamba siwezi kusubiri kumuona mpenzi wake na kwamba siwezi kusubiri kumuona mpenzi wake na amemisi sana. Kichwa kinauma, amevunjika kucha yake na pia ajisikie kupika na pia anahisi ana upungufu wa damu. Anahitaji akumbatiwe kwa siku 16 zilizo, anahitaji akumbatiwe pia na kwamba anahitaji akumbatiwe na pia siku 16 zilizopita mumewe alimuumiza kihisia, anahitaji mapumziko na pia anamuomba mumewe amkodie CPA. Manake ni sehemu ambayo mtu anaenda kwa ajili ya kuboresha afya yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole hapo huwezi kuelewa chochote mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba mbea unadhalilika, si ulisema wameachana na hawakuwahi kuoana? Ila Juma Lokole wewe ni mbea, umbea wako huwa ni wa kutunga tu, anayekuamini wewe hana akili kabisa. Haya bwana.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running